Kisofa.
My brother Vanillah.
Oh yeah, bigi bigi.
Kwa nini oh yeah? Yaani umeitikia kwa namna fulani hivi yani.
Yaani nina vibe fulani hivi safi.
Ah, hiyo sio vibe. Yaani kama mtu fulani umechoka sana, yani hali yako si mamati si babati, yani uko hapa katikati.
Ni nini? Sasa hapo sasa ndo tafsiri ya binadamu ambapo waga wanatafsiri vitendo au maneno ya watu wengine, lakini sasa sivyo. Oh yeah, hali yangu mimi sio Zofri Hari, hali yangu mimi ni
Lakini hali yako uko vizuri. Mukide. Vidole vimejaa pete Sheikh. Zina maana eh?
yeah, zina maana nzuri hizi hizi bwana,
Vidole sio vyepesi.
vidole sio vyepesi na ni nakshi nakshi tu.
Hivi ni nani wasanii aliwaambia kuvaa mavieni mengi, kuvaa pete nyingi yani ndo sanaa? Au ndo unajiuza, unajiseli?
So kwamba yani ndo naweza nikasema pia ni moja ya nakshi nakshi katika sanaa au katika kile unachokifanya, kwa sababu ukiwa na hivi vitu pia ukitokea mahali, cha kwanza ni utambulisho tu, yani lazima watu wanaokutizama wajue huyu kama sio mwigizaji, huyu mwanamuziki au yuko katika tasnia yoyote ya kuburudisha au kuelimisha jamii, unajua. Kwa hiyo hizi zinaongeza udambu udambu wa mtu kuonekana tofauti kidogo katika watu ambao hawako katika sanaa au hawafanyi mambo ya tasnia au fashion na vitu kama hizo. Kwa hiyo inaongeza vitu vizuri katika muonekano.
Kwa hiyo kwenye nickname zote uko unajiita Spana.
Yep. Spana. Mimi nikaona ni nickname ambayo inani sweet sana.
Sio usiseme kwa ajili ya kukaza na kukazua. Labda kama ina maana nyingine.
Spana bwana, unajua ina maana nyingi au ina kazi nyingi.
Nipe kazi mbili za Spana.
Kazi mbili kubwa, kukaza na kulegeza. Hizo ni kazi kubwa za spana.
Ya watoto wa mfalme.
Au kuna maana nyingine labda watuambie. Kazi kubwa ya spana ni kukaza na kulegeza.
Kwa nini umejiita Spana?
Kwa sababu cha kwanza, nikizungumzia spana, kwa maana ya kufungua, mimi naamini nimefungua mlango ambao watu wengi sana walikuwa hawaamini kama naweza nikaufungua. Kwa sababu mimi nimeishi na watu ambao walikuwa hawaamini katika kile ninachokifanya. Hususan kuna huyo anko wangu mimi alikuwa haamini kabisa kama naweza nikafanya vizuri au naweza nikafanya mziki na mziki ukaonekana kwa Vanillah kama ni kitu ambacho ni special, unajua. Kwa hiyo naamini nimefungua mlango ambao wengi ambao walikuwa wananizunguka walikuwa hawaamini kama naweza nikaufungua, lakini sasa hivi wengi wao pia wako proud na wanaendelea kuniombea zaidi na zaidi. Kwa hiyo ukija kwenye swala la kufunga pia, ni kuendelea kukaza sasa hapo kwamba yani umeshafungua umepita, naweza kuendelee kukaza, ushikilie bomba usije ukadondoka, kwa sababu maisha hayana guarantee na nafasi unaoipata kila mtu anaitaka.
Yes.
Nafasi unaoipata kila mtu anatamani kufika pale ambapo umefika. Kwa hiyo unafanyaje ili usije ukaipoteza hiyo nafasi? Kwa sababu mimi naamini nafasi huwa inakuja mara moja tu, ukiacha kwa wale watu ambao wamejaliwa bahati. Huwezi kujua kama wewe ni mmoja kati ya hao watu ambao anaweza akapoteza nafasi nyingi sana na ukaona kama vile ndo basi tena, afu anatokea huko anakotoka na bahati nyingine pia. Kwa hiyo mimi sijui kama niko katika au wenye bahati au moja kati ya hao watu wenye bahati. Kwa hiyo najitahidi kukaza, niendelee kushikilia ili nafasi ambayo kila nafasi ninayoipata basi nisiipoteze, iendelee kunipa hatua zaidi. Kwa hiyo spana pia ukija kwenye swala la muziki, kila verse nikiweka nakuwa nimetia spana kabisa. Yaani nikishirikishwa, nikiweka verse kwa msanii, ujue tu kabisa kwamba ni lazima pale pamefanyiwa kitu, pamekazwa kweli kweli.
Pakazo.
Yeah.
Nyumbani wewe ni Mwanza, Mkolani pale.
Ya Mwanza Mkolani, Mwanza Kijiweni, Mwanza Nyegezi, yani yote mitaa yangu.
Homeboy. Ehe. Mwaka 2019 kama sikosei, ndio ulianza safari yako ya kuja Dar es Salaam, jiji fulani hivi la gharama.
Ya 19. Uko sawa?
Unanielewa eh? Ulikuja kwa sababu ya biashara ya muziki ama ulikuja kwa sababu kuna sehemu fulani unataka kufanya kazi upate pesa?
Mimi nimetoka Mwanza kuja Dar kwa sababu ya muziki.
Mm.
Yaani ni muziki ndio ulinileta, na wakati nafanya muziki Mwanza, unajua mimi nimeanza kuimba muda mrefu kidogo 2012 huko shule, yani ile kuimba nyimbo za watu na nini.
Mm.
Sasa ikafika hiyo time watu ambao wanajua unaimba
Mm.
na wamesha kusikia unaimba nyimbo za watu kwa muda mrefu, kwa hiyo wanakwambia ah, wewe naye tushakuchoka, tunataka kukusikia ukiimba nyimbo zako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale sasa ndo nikaanza kusema hey, nyimbo zangu watapenda kweli. Unajua hamna kitu kirahisi kama kuimba cover, kuimba nyimbo ya mtu.
Mm.
Yaani wewe unachofanya ni kufanya hivi na kuongezea utashi wa sauti yako tu ilivyo tamu, watu wanaenjoy.
Mm. Mm. Ah.
Lakini kucreate melody zako, kucreate maneno, yaungeunge maneno yako, uyaweke kwenye beat watu wapende, hicho ni kitu kingine kigumu sana.
Mm.
Lakini kitu kizuri 2019 nikaweza kuachia wimbo wangu wa kwanza, yani kwamba sasa rasmi nimeingia kwenye biashara ya muziki.
Kwenye biashara ya muziki.
Nikafanya Mwanza, nikaja nikashiriki mashindano ya Mpawa huko Afrika, nikashinda, nikafanya project nyingine 2019 hiyo nikiwa Mwanza.
Mm.
Baada ya pale sasa ndio kuna huyo jamaa wangu huyo alikuwa ni mwanangu sana kabla hajahama kuja Dar.
Mm.
Akawa ananiambia, mwanangu unafanya vizuri sana sasa hivi. Kama vipi? Njoo town kwa sababu huko utachelewa sana.
Mm.
Sasa nikanamwambia sasa Dar mimi unajua sina ndugu yoyote anayeishi Dar. Ndugu zangu wewe walijenga huku huku Magu wapi?
Mm.
Kaniambia mimi si nipo. Mimi na ghetto huku sasa hivi nini fresh. Nikasema basi fresh. Kama mwana akasema zaidi ya mara moja mara mbili. Basi niko na mwanangu ambaye sasa hivi ni meneja wangu since way back, tukasema basi tunaondoka.
Mm.
Ila mchizi hakujua kama mimi nakuja na meneja wangu.
Mm.
Kwa alikuwa anajua nakuja mwenyewe tu. Basi fresh yao nishadandia chuma hapo. Hapo tumekwea zetu pipa na lori mdogo mdogo. Wa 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 wa, siku ya kwanza inakata, dereva anasubiria barabarani apate naye maokoto njiani, apakie pakie apate hela. Tukafika Dodoma tukaunga basi kwa sababu tuliona tunatumia muda mrefu sana, afu ratiba ya dereva mwenyewe anakuambia ah, hapa bado kama na siku mbili hivi tena mbele.
Muda mrefu.
Hapo msha tukaunga na basi. Kuunga na basi ufika Morogoro, namwambia mwana, ananiambia hapo umekaribia kufika. Naulizia hapa tena wapi Chalinze, kwa sababu sijui popote.
Mm.
Mlandizi, yani nilikuwa nampa updates sana. Nimefika Ubungo baba. Oma haya hiyo kote. Piga simu hazipokelewi.
Mm.
Hiyo saa 7 usiku hiyo. Alafu sasa hapo unajua ile kimkoa mkoa watu wengi ambao wanasafiri labda ile wiki moja wakirudi sasa mnataka kujua stori za Dar, kwa sababu yani Dar tulikuwa tunaiona tu kwenye TV, yani ukishaona yale magorofa mawili yale, noma sana yani, unaona yani Dar yani si mtu akienda Dar, mtu akienda Dar anakuwa amefanikiwa sana yani anakuwa mjanja yani, akirudi kwanza mnamuona ni Mnyamwezi yani mnamuona.
Mm. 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 Mm.
Sasa ilikuwa inanichangaza wanangu ambao walikuwa wanakuja Dar, anakuja wiki, akirudi anavunja nazi hizo. Nimeenda zetu Dar, nimerudi Dar. Sasa ile namsikiliza sasa ndo anakuwa anawapa story. Kwanza ukifika Dar, yani kama ni mshamba mshamba lazima uibiwe, yani hiyo lazima uibiwe, yani ukifika stendi pale kuna wauni kibao.
Mm. Mm.
Sasa ile mentality ya ukifika Dar lazima uibiwe mimi nayo kichwani. Yani haijatoka kabisa.
Mm.
Kwa hata kama mtu anakuja tu kukuongelesha hiyo, unajua kulikuwa na madereva taxi, madereva bodaboda wakati huo wanakufuata, unajua hii biashara abiria. Kwa akija anakuongelesha unaona huu mwizi ni. Alafu sasa si wenyewe tulikuwa hatujatoka huko kinyonge. Tulikuwa Tumeshinda mashindano fulani, tumeokota kidogo. Kwa hiyo tulikuwa na kijipesa kidogo, yani hatukuja tu town hivi kwamba bila mia. Kwa hiyo nahisi kama vile kila mtu anayekusogelea hata kama anakuambia kwa wema, unahisi kama anakuja kukuibia, ndio yale yale lazima niibiwe. Sasa sisi tunasema hatuibiwi. Basi mwana akuokota simu, tukaangalia namna ya kujihifadhi kwa sababu tulikuwa na vijisenti, tuka chill siku ya kwanza, tunajua labda pengine simu ilizima chaji au mtu kapata changamoto. Kesho yake simu haziokotwi kama kawaida, simu haziokotwi. Basi sisi tukaendelea na maisha mengine, tukaanza kufika mastudio huko, unakutana na wasanii, unakutana na watu, unaongea na watu. Tukaja tukapata hifadhi, tukakaa. Baada ya pale tukaja tukajipata kachumba ketu, tukaanza hivyo mpaka leo tuko hapa.
Wakati Harmonize anatoka aliwahi kuambiwa anaimba kama Diamond.
Oh yeah.
Unaelewa hizo comments zilikuwa nyingi sana.
Yeah, sana. Hata mimi kwa mara ya kwanza nausikia ule wimbo wa Aiyola, kwa sababu nilikuwaga na kisimu kidogo hivi, nilikuwa najua ni mchizi ya.
Yes. Diamond. Haya. Afu nasema mchizi wao mtaji.
Sichibu le, kwa nini simtaji?
Alafu pia Ibraah wakati naye anatoka watu walisema Harmonize sauti yake, yani hata kuzungumza kwake kwenye interview unajua zile Harmonize.
Oh yeah.
Wewe ushakutana na hili swali, unaambiwa unaimba kama Baraka
Kwa Harmonize aliimba kama ambaye ni bosi wake au ndo alikuwa ni mentor wake at that time, si ndio?
Diamond. Yes.
Hiyo comment ya Ibraah kufanya kama Harmonize kwa sababu alikuwa ni msanii wake already. Lakini kwangu mimi imekuwa tofauti, kwamba mimi ni msanii wa Alikiba lakini watu wananifananisha kama naimba kama Baraka.
Kama Baraka.
Nimekutana nao sana hiyo comment.
Unaweza ukajibu nini?
Mimi nasema tu ni kwamba kila mtu anasikia vile ambavyo anasikia na kila mtu yuko sawa vile ambavyo anasikia, hata kuona pia.
Yes.
Kwa hiyo anayesikia hivyo ndivyo anavyosikia. Lakini kitu kizuri, je, anapenda kile ninachokifanya? Namfurahisha? Je, anaweza kuwa shabiki yangu, shabiki wa muziki wangu? Hicho ndo kitu pekee ambacho mimi na focus nacho, kwa sababu najua leo hii Harmonize hawezi kumsikia tena na sound kama Diamond. Leo Ibraah unamsikia Ibraah sound kama Harmonize.
Yes.
Wasanii wengi ambao walikuwa wanafananishwa wanaimba kama msanii fulani, leo baada ya time kidogo mtu unaanza kumsikia yeye sasa.
Shame na wewe. Yes.
Sijui waga ni nini, lakini ndio hivyo.
Makatazo yapoje pale Kings? Wengi wanaamini ama tunaamini kwamba ukiwa kwenye lebo fulani basi hata producer fulani hufai kufanya naye ngoma. Mfano Nasda, yani anafanya sana labda na Mbosso na nini, yuko Wasafi, unanielewa? Vanillah yuko zake Kings. Hayo makatazo yapo kwa mfalme kwamba bana wewe utapiga na Yogo.
Haya hapo kwanza mimi nimefanya kazi na Nasda kwenye EP yangu ya Listen to Me EP ambayo ndo nilikuwa introduced nayo Kings.
Nasikilize.
Nasdi ndo Nasda kumradhi.
Nakaa kwa Nasdi hapo.
Nasda ameproduce ngoma mbili kwenye EP yangu na zote zilikuwa blessed na Kings, zilikuwa blessed na Ali, na alikuwa anajua huyu ni producer ambaye anafanya kazi na Wasafi pia, anafanya kazi na Diamond. Kwa hiyo hakuna limitations kwamba wewe hautakiwi kufanya kazi na huyu, wewe hautakiwi kuengage na aina hii ya watu na huyu. Ikiwa tu ni kwamba msanii unafanya kazi zako katika ustadi mzuri, katika kiwango kizuri, hauharibu image au brand ya watu ambao wameipigania kwa muda mrefu kuifanya iwe pale, wewe utakuwa na lengo lako ni kufanya kazi au kushirikiana na watu ili kuendelea kuongeza pia thamani ya brand. It's okay. Yeah, hamna makatazo.
Comment zimekuwa positive sana. Wanasema wewe na Ibraah mna chemistry nzuri.
Yeah.
Tangu mwanzo video ulivyoiachia mko studio na nini, mnavyoball na nini, mnakutana sijui wapi tena mna naelewa zile.
Yeah.
Kwa hiyo zikiwa nyingi hizo noma sana hizo.
Hizo zinakuwa noma sana. Alafu mimi nadhani wasanii wengi ambao wanashirikiana nao huwa comments zinasema umekuwa na chemistry nzuri sana na msanii, labda kwa mfano B2K nimefanya naye Lala ile, watu wakasema nina chemistry naye nzuri.
Rapture.
Nimefanya na Rapture, nimefanya na Tommy pia, na chemistry nzuri sana na Tommy, ipo kwa Ibra, kwa hiyo mimi huwa na the way ambavyo na muapproach msanii au msanii anavyoni approach na ninavyompokea, nampokea yani ile kwamba yo inatakiwa hichi kitu kifanikiwe, inatakiwa tufanye hivi.
Yes. Roma.
Kwa ule ushikaji, the way ambavyo naishi na wasanii wenzangu, unakuta mimi ni rahisi sana kutengeneza chemistry na hawa wasanii, kwa sababu mimi huwa natamani tuwe na ile peace na amani na yani tuwe good, yani unajua. Kwa hiyo kukishakuwa na hiyo nanilio ya kusema kwamba mmoja au wote mnasema mnataka muwe good na mshow kwamba yo hii tumeamua kukaa na tumefanya, lazima tu kuna chemistry iwepo. Bali na ile tu ni kwamba oya wangu haina noma, nimeshakutumia nimemaliza, tunaachia lini? Fresh, haina noma. Yani hiyo yani inakuwa kama vile tu yani imekaa kibiashara zaidi, yani kupita kiasi.
Yeah. Baadhi ya biashara za wasanii ziliwahi kufanya vizuri sokoni kwa namna moja ama nyingine, sasa hivi hazipo tena.
Yeah.
Naibu Waziri Mwana FA aliwahi kuja na perfume zile Fine by Falsafa.
Yeah. Yeah.
You understand?
Kabisa.
Mfalme pia alishakuja na kinywaji Mofaya.
Oh yeah.
Unanielewa? Diamond ashakuja na karanga na perfume.
Kabisa.
Nenga amesha yupo na duka la simu.
Bado lipo.
Bado lipo. Nafanya vizuri. Sikumbuki na wasanii wengine. Nikikumbuka nitakuuliza pia.
Sawa.
Vipi kuhusu wewe Vanillah? Vipi kesho yako ikiwa hauwezi tena kufanya muziki, Sheikh? Kuna option nyingine ambayo tayari ushaiweka?
Kwa sasa hivi siwezi nikawa muongo. Kwa sasa hivi focus yangu kubwa ni muziki. Yaani sina kusema kwamba Vanillah sasa hivi ana biashara, sio analima nini, Vanillah sio ana mashamba ya mipunga, no.
Mashamba ya mipunga.
Mimi focus yangu kubwa sasa hivi bado ni muziki. Najua hakuna kitu kizuri kama kuwekeza, kwa sababu kuna hiyo hela Vanillah hajaishika ya kusema kwamba nichukue hii pesa sasa nikaiwekeze, bado sijaishika. Lakini najua kuna hii time, kwa sababu tunafanya kazi na tunaona kwamba kila siku tunakuwa tunapata progress, tunapata hatua. Najua tunahitaji kuwekeza kwa sababu umri unaenda na kuna time ambayo utakuwa unafanya mziki tu. Sasa nafanya tu mziki kwa sababu hichi ndio kitu changu, lakini hautakiwi kuwa na stress ya mkwanja. Kwa hiyo unahitaji kuwa na investment tofauti tofauti. Naweza nikainvest kwenye mziki pia, lakini lazima iwe engo tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafanya mziki tu.
Biashara yako ni muziki.
Kwa hiyo sasa hivi ninachokiomba ni kuendelea kujaliwa afya njema, uhai na kuendelea kuwa na creativity zaidi, ili niweze kufika level ambayo nasema sasa hivi na hela hapa naweza nikawachukua ng'ombe 100 nikawa napata maziwa.
Sisi hapa sote hapa sisi ni wanaume. Nasri mwanangu hapa Kibira, Gwakisa na meneja. Kwa namna yoyote ile tutaficha tu. Lakini wengi washalipia penzi hapa. Washakulipia penzi?
Hadi yule
Wote mimi nakwambia vijana hawa. Wewe vipi?
kulipia penzi kwa namna gani?
Yaani mwanangu ni kwamba ili afike nyumbani tunapaswa kutuma nauli miamala fulani hivi.
Shwa, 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 shwa.
Kwa meneja sana kana hela, wewe unamwagiza.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Unamtengeneza.
Kwanza hiyo nakubali. Nitakwambia story ya kukubali. Unajua unaweza ukasema mimi sihongi. Uhongi, ukisikia mtu ameonga milioni huko unashtuka, kwa sababu hiyo hela wewe huna, lakini ambaye anayo anajua hii ni kama nimefanya fanya hivi tu.
Pangusa.
Sasa sisi honga yetu sasa ambao hatuna kitu, au kwa maisha yangu ya nyuma pia hapo nilikuwa siwezi kumuonga mwanamke laki.
Na of course sijawahi kusema kwamba hii nahonga. Ila unajua tu ni kwamba we ni mwanaume ujue.
Una support.
Kuna muda mwanamke unajua kabisa huyu ana biashara yake, hakosi vya 10,000 vya 20,000, lakini yo hatuwezi enda sehemu eti akalipia. Hata kama mimi sina, nina hicho kidogo lakini nitalipia.
Waga mnatoka pia.
Ile umetoa ujue. Na umetoa, ungekuwa peke yako usingetoa. Ina maana ile sio kuhonga. Kuna watu hawajawahi kuhonga.
Wewe una support movement.
Ila una support movement. Unajua? Amekuja basi mtoto wa watu na yeye kajitoa kuja, katokea huko mbali, basi hata kama ana kijisenti kweli, kama unacho unampa na yeye hata ya kurudi, ile haujahonga, umesupport movement.
Fadhila. Umefanya fadhila. Hiyo ni fadhila umefanya.
Ndio, afu pia ni kushow love. Unajua una show love. Unajua wanawake wakipendaga wanapenda kweli kabisa.
Kweli.
Na mwanamke ndio kiumbe ambaye hawezi kuigiza yani. Yaani kwamba akuigizie wewe amuigizie yule na wao wote mpate same same. Na ujue tu kabisa mwanamke mapenzi yakianza kupungua, unajua kuna vitu kabisa automatically anaviacha, afu yeye anakuwa hajui kama ameviacha. Mara ya mwisho umeonga kiasi kikubwa shilingi ngapi? Yaani umemuonga mwanamke?
Mimi naonga kaka.
Ndio najua. Naulizia kiasi cha mara ya mwisho ambacho ulihonga.
Siwezi kusema exactly ni kiasi gani, lakini nahonga. Nahonga pesa nyingi sana. Mimi kwenye wale wanaume 10 wanaohonga mimi nipo.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Nenda gym.
Sasa naenda gym mara ngapi Vanillah?
Au unaenda gym? Basi sawa. Haya, tuendelee. Anaenda gym.
Kwa kusema kwamba mwanamke ndo kanipeleka gym? Yaani sasa wewe mwanamke ndo umeanza gym?
Mimi sijasema Sheikh.
Yaani unataka kusema nini?
Mimi sijasema, yeye ndo kasema mwanamke ndo kampeleka gym.
Sijasema mwana
Inaweza kuwa ni kweli sasa.
Vanillah unajaribu kunitoka.
Basi umepelekwa na trainer. Trainer wako anaitwa nani?
Mimi Oscar.
Haya.
Anaitwa Oscar Trainer 1. Tu hatari sana.
Najua shughuli anayo. Huyu bwana akipungua na mimi nakuja kwako.
Wewe ufanye nini za uongezeke?
Muscles kidogo, kuongeza vidali.
Ile hakunaga lile. Zamani kuna wimbo ushawahi kutoka unaitwa Hakunaga wa Al-Habib Somali. Unanielewa?
Unavyotamka jina la Bigi kidogo inabidi uwe na heshima na taazima, kwa sababu cha kwanza anaitwa Sheikh sasa hivi.
Anakuwa Al-Habib.
Ndo Al-Habibi.
Kipenzi na Al-Habibi.
Okay.
Al-Habibi Suma.
Unajua ukizungumzia Hakunaga ya Sumali ni moja kati ya wimbo mkubwa sana kuwahi kutokea ya katika tasnia yetu ya Bongo Flava East Africa.
Hit kabisa.
Pia inajua kwamba kulikuwa na wimbo unaitwa Hakunaga. Ukija kuzungumzia Hakunaga ya Vanillah na Hakunaga ya Sumali ni jina tu ndo linaleta hiyo relation. Lakini ukija ni kama tuseme kama kitabu. Kitabu kinaweza labda juu kimeandikwa mimi ni mmoja wao, na hiki nacho kimeandikwa mimi ni mmoja wao vile vile. Lakini ukifungua ndani unakuta Hakunaga ya Sumali inazungumzia hakunaga zaidi yangu mimi na wewe, yani ni kwamba yani wale walikuwa ni wapenzi na wao sasa wanaamini hakuna kama wao, yani hakuna watu wanapendana kama wao, yani mapenzi yao ni ya ajabu. Lakini Hakunaga ya Vanillah inazungumzia vitu vingi sana ndani yake. Binti hata ujipambe vizuri, ujipambe kwa utuli, sijui kama show ziwezi, ndoa hakunaga, nimegundua maisha bila pesa kumbe raha hakunaga. Yani inazungumzia vitu vingi ndani yake. Na haina naweza nikasema haina neno hata moja ambalo lina recall idea ya Hakunaga ya Sumali. Kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo yapo na ideas zishafanyika, lakini kila leo watu wataendelea kutumia maneno yale yale kutengeneza idea nyingine tofauti au idea zile zile, lakini zinakuwa katika engo ya tofauti.
Vanillah mwaka 2024 unaweza kawa umefanya makubwa, labda hayazungumzwi, unaelewa?
Yeah. Sure.
Lakini zimefanyika tuzo hapa za TMA, hatujaona jina lako, huja submit ngoma ama nini shida?
Cha kwanza, unajua muda ambapo unaenda fast. Unajua kuna nyimbo zimetoka mwaka huu lakini mtu anaweza akahisi kama zilitoka mwaka jana. Unajua utaratibu wa tuzo vile ambavyo upo. Tuzo za mwaka huu zinashughulikia nyimbo za mwaka jana. Ukiangalia mwaka jana Vanillah ni mwaka ambao ngoma zangu mimi niliachia ngoma mbili tu. Ikiwepo ya kwanza ambayo niliachia audio na Angela for You.
Yes.
Ya pili nikaachia wimbo na Baddest ambao pia ulipata hitilafu ukaondolewa, yani ulikuwa na mambo ya corporate nyingi na zilichukua time pia kudili nazo mpaka wimbo kuja kurudi, ni kwamba ni kama ulikuwa umepoteza ile energy. Kwa hiyo kwa mwaka jana sikuwa nimefanya vizuri au sikuwa nimeachia nyimbo nyingi mimi kama mimi msanii, lakini nilishirikishwa sana na wasanii wenzangu ambazo katika hizo nyimbo 75% ambazo nilishirikishwa zilifanya vizuri. Speaking of La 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 La, wimbo wa B2K ambao alinishirikisha, nadhani mwaka jana ulikuwa ni wimbo ambao ni smash hit, ulikuwa ni wimbo mkubwa sana, ulifanya vizuri sana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo siko surprised sana kutokumuona Vanillah kwenye kinyang'anyiro cha TMA, lakini nilikuwa surprised katika nyimbo bora ule wimbo wa Lala wa B2K featuring Vanillah haukuwepo. Alafu kuna nyimbo sikumbuki kulikuwa na nyimbo gani na nyimbo gani, lakini at that time wakati naangalia ile list ya nyimbo, kulikuwa na nyimbo ambazo hazijaufikia ukubwa wimbo wa Lala. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa na doubt, niliona kabisa kwamba hapo TMA kuna mahali waliteleza, hata wakienda kurecall na wakasikiliza tena na wakaangalia mafanikio ya ule wimbo, ule wimbo hauja hit labda mjini tu, hata ukienda Mbura Uchore ndani ndani huko watu wanaimba Lala la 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 la. Ni wimbo ambao ulideserve, hata kama haukudeserve kupata tuzo, lakini ulideserve tu kwanza kuwepo kwenye nomination.
Yes. Ni heshima kuwepo pale.
Yeah, ni heshima na ulideserve kufanya hivyo. Lakini ukizungumzia Vanillah mwaka huu kweli nimefanya vizuri, nimeachia nyimbo back to back, nimefanya collaboration nyingi. Tusubirie mwakani. Sasa hivi hatuwezi kujaji kwa nini hatujakuona nao. Tusubirie mwakani kwa sababu energy ya mwaka huu inakuwa judged mwakani.
Inshallah.
Kwa hiyo tukutane 2025.
Wakati tunazungumza hapa mara zote unamtaja meneja wako. Unaelewa, ndo mwenye pesa, ndo ambaye analipia boda wageni wakija na nini. Unaelewa, vyakula vikija ndo analipia na nini. Jambo la kheri, unanielewa? Jambo zuri. Tofauti na wasanii wengine tunawasikia. Maneno 10 anamshukuru bosi wake. Maneno 10 anamshukuru bosi wake ambaye amemsaini kwenye lebo yake. Nyinyi mna utaratibu gani? Maana mfalme hapa kama kataja basi nimemtaja mimi, wewe umekuja tu umeijazia bwana mfalme hivi na hivi na hivi. Lakini hakuna sema ambao umemuita mfalme.
Ni kwa sababu unajua hakuna mtu ambaye hajui mimi ni msanii wa Kings. Hakuna mtu kwenye industry au shabiki ambaye anafuatilia muziki ni shabiki wa Alikiba hajui kama mimi ni msanii wa Alikiba. Kwa hiyo haimaanishi kwamba sasa inakuwa nimtaje kila muda, kwa sababu hata nisipomtaja, yaani mimi hata leo hii niseme bwana sipo Kings, yaani katika kuandika historia yangu lazima nitalitaja jina la Alikiba.
Nikushukuru sana kaka.
Mimi nikushukuru pia.
Mbona kufunga show hutaki?
Ni vile tu ndugu yangu, naona kuna mahali unakimbia, lakini mimi nilikuwa bado nipo.
No, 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 mimi na muda. No, mimi na muda. Ila wewe nafikiri kwenye kufunga
Hii siku nzima nilikuwa nimeiweka kwa ajili yako.
Hiyo kauli itengue kwa ajili yangu.
Bwana, naitwa Vanillah, all the way from Kings Music, they call me Spana. Niseme tu asante, kipindi kimekuwa kizuri, nimeenjoy, nimefurahia kuwa hapa na Bigi mtu mbaya, kipindi kilikuwa fresh. Yani story fulani hivi yani,
Sakinyamwezi, Aziboi.
yani unajua, yani I don't feel like niko kwenye interview, unajua. All in all, endeleeni kuenjoy show Vanillah Music. Sasa hivi wananiita Mr. Audio Max.